Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Yanga dhidi ya Ruvu Shooting umekamilika katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku tukishuhudia mchezo ambao una magoli mengi. Yanga wameibuka washindi kwa goli 3-1, huku Ruvu Shooting wakiwa wa kwanza kupata goli dakika za mapema kabisa. Lakini mara baada ya mchezo kukamilika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Ali Kamwe, kama kawaida yake anakuletea mambo 10 ambayo ameyaona kwenye mchezo husika kiufundi zaidi. Jambo la kwanza ni pointi 3 za Yanga, mabao 3, mechi 5, pointi 15. Kila hadithi ya shabiki wa Yanga kwa usiku wa leo ina mwanzo huo mzuri wa takwimu ambazo zinaonyesha mwanzo mzuri wa ligi kwa msimu huu wa 2021-22. Jambo la pili, kuna maswali mengi aliulizwa kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa, maswali magumu yenye mitego ya kustaajabisha. Ilihitaji kosa la refa Shomari Mwandembwa kuipa nafuu akili ya kocha Nabi. Kivipi? Ruvu walikuja na system ya 4-3-3 iliyobadilika kwenye system ya 4-5-1 wakikosa mpira. Surprise ya kwanza kabisa kwa Mkwasa ilikuwa ni kuanza kwa force number 9. Ruvu bila mpira, Kahez alidropu kati na kuongeza idadi ya viungo wengi sana upande wa katikati, na hivyo Faisal Salum akawa amekosa position ya kucheza, kila anapokwenda basi mtu yuko pembeni yake. Surprise ya pili ni kazi ambayo alikuwa anaifanya Shabani Msala na Zuberi Dabi kwenye half space, kulia na kushoto, wakitembea pembeni mwa kiungo mkabaji Ali Musa Kombo. Hapa Yanga wakakosa option ya pasi za kushambulia, lakini wakaamua kupita upande wa pembeni. Jambo la tano, kosa alilolifanya refa Shomari Mwandembwa ni ishara kwamba kosa moja katika mchezo wa mpira wa miguu basi hubadilisha kabisa mwelekeo wa mechi nzima. Kiufundi haikuwa penalty. Ishara ya refa ni kuwa alihukumu tukio lile kwa sababu ya mpira kushikwa, lakini mpira haukushikwa na Sonso bali uligonga mkono wa Mayele. Jambo la sita, Mohamed Makaka, what a performance. Ruvu imepigwa goli 3, lakini ubora wa mikono ya Makaka utasalia kwenye vichwa vya wengi. Changamoto yake ya kila siku na mwendelezo wa ubora wake umeendelea kuonekana katika mechi ya leo. Jambo la saba, Faisal Salum Fei Toto, what a goal. Ruvu walimudu akili ya Faisal kwenye mfumo, lakini hawakuweza kuondoka na quality ya miguu yake. Mpira kifuani, shuti la roho mbaya kwa Makaka, what a performance na goli zuri kabisa limemwongezea rekodi, lakini pia limeendelea kuweka ushindi mnono kabisa katika klabu yake. Jambo la nane, asante Zuberi Dabi, asante Shabani Msala. Jasho lenu lilikuwa na thamani sana uwanjani. Walihitaji kukimbia sana kiwanjani na kuzingatia nidhamu kubwa ya mchezo, licha ya Ruvu kubaki pungufu kiwanjani na kupoteza mchezo wa mpira wa miguu leo, lakini hauwezi kuacha kuwasifia wachezaji hawa watatu kwa performance ya leo. Jambo la tisa, Mukoko Tonombe. Yes, ni box to box mzuri sana, lakini system ya Nabi inahitaji akili ya Aucho kwenye kuhold team. Jambo la 10, welcome back Faridi Musa. Yakuba anahitaji kupata mechi chache kukaa bench ili akumbushwe thamani ya dakika anazozicheza akiwa kiwanjani. Lakini jambo lingine ambalo limeonekana na limezua sintofahamu ni jambo ambalo limetokea mpaka Yanga kupewa penati, wengine wakidai kwamba ilikuwa sio penati, lakini wengine wakidai kwamba ni penati halali. Lakini kama unavyoona hapo katika picha za marejeo, unaweza kuniandikia ujumbe wako ukaniambia, je, kwa wewe unavyoiona hiyo ni penalty au sio penalty? Bana, mimi naitwa Arthur King, shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umekuwa na sisi, basi nikukumbushe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa, bye bye.